Pendwa, katika jina safi kabisa la Yesu Kristo aliye hai, na kukaribisha popote ulipo kwenye channel yako ipendayo ya Ex Imam TV. Na kabla ya hatua kubwa, hebu tupate kibali kwa Mungu. Mungu wetu utupendaye, katika jina safi la Yesu Kristo aliye hai, nakuja miguuni pako wewe mwenye huruma. Naomba nitumie kama chombo ninapotoa majibu kumhusu yule Bwana Mbogo. Basi nakuomba nitumie kama chombo, niondolee hasira, chuki, kasumba, nitamke yaliyoandikwa kwa mwongozo wako. Tazamaji, hiyo mikononi mwako ni katika Yesu Kristo nimeomba, amen. Sasa nakukaribisha ndugu yangu, dadangu, popote ulipo kwenye chaneli hii ya Ex Imam TV. Ikiwa huja subscribe, like, share, kwa hisani yako fanya hivyo kwa ajili ya kuikuza chaneli hii. Kwanza naomba msamaha katika usemi uliotangulia, lakini somo la leo namjibu yule Bwana Mbogo ama Sheikh ama Mwalimu Mbogo wa Kiislamu, na naomba mkanda huu mufikie kwa haraka sana. Sasa unaweza ukashinda, so ulisema si kila kelele hazijibiwe. Ni kweli kabisa, si kila kelele zinajibiwa, lakini kuna vitu vimenisukuma na nikamuuliza Mungu na nikaona moyo umesema kuondoa dhana fulani, ebu jibu huu mkanda hata kama utakuwa ni wa mwisho, kwa sababu navyojua wao wanataka watoe mkanda ya kunitukana mimi nijibu, watoe sasa tuwe na ushabiki, tupoteze lengo la kufikia watu wale ambao Mungu amekusudia. Najua ndio target. Sasa ndio naona sipendi, lakini baadhi ya sababu ambazo zimenipelekea kumjibu, na naomba tafadhali kwa hisani yako Mkristo, kwanza Mkristo, nifuatilie kwa makini bila haraka. Ukiwa na haraka huenda hayo majibu hutakuwa na faida nayo. Na majibu yenyewe, kwa nini nasema nifuatilie vizuri? Kwa sababu sitaweza kuwa na kuweka mazungumzo yake acha niseme mazungumzo, singeweza kuweka matusi yake uyasikilize, lakini mikanda ipo. Kwa hivyo nisikize vizuri, nitakuwa na nukuu baadhi ya maneno aliyotumia. Sasa mimi singemjibu kwa sababu katika kunijibu kwake alivyosema katumia matusi. Sasa nisikize kwa makini vitabu gani nitakavyonukuu kuthibitisha yale niliyotangulia kumegamega tu. Kama havimo basi hata Mkristo tangaza Ismaili ni mrongo. Nitakayonukuu yamo basi jua wenzetu kuna kitu wanaficha kwa njia yote ile. Sasa miongoni mwa yale ambayo amenifanya nijibu, ukienda katika mkanda wake ambao kanitukana, sikujibu hoja kama ulivyosikiliza, kwa sababu kila baada ya sekunde mbili kafiri mkubwa, kafiri mkubwa, kafiri mkubwa. Ni message za watu, mashabiki wake ama wafasi wake kwenye mtandao wake. Hizi ndo zinafanya nijibu ili wasidhani kwamba mwalimu wao kanijibu ama mimi nilizungumuza yasiyokuwepo, kwamba Muhammadi alikuwa akifanya ngono na wakeze wakiwa katika siku zao. Hapa ndipo akapinda ulimi, baadhi ya nukta nilizoweka akuziweka, na hawezi kawaida. Na sasa nitapafafanua baadaye. Sikiliza baadhi ya message. Mtazamaji Mkristo, sikiliza hizi message nazisoma hivi. Na ukienda katika mkanda wake kwa sasa sitawataja majina, lakini nitakapokuja naweza nikawataja majina na hata nambari zao za simu na mahala wanapoka, kwa sababu siku hizi Ukiposti kitu kwa mtandao ushajitangazia uko wapi, unaishi wapi. Hiyo ndio shida, watu hawajajua, watu hawajui. Sasa sikiza message tafadhali kwa makini, ndio nende katika jibu baada ya lingine. Huyo bwana ambaye nimembana jina aliposikiza maneno ya mwalimu wake shekhe wake Mbogo, aliandika kwa ukurasa wake hivi: nikikutana naye, yani huyo ni Muislamu, anasema akikutana na mimi insha Allah naweza kupata shahada yangu insha Allah. Yani akikutana mimi ataweza kupata shahada yake insha Allah. Maana akinikuta ataniua na ataweza kupata shahada ile, kwamba ukiua kafiri basi unapata shahada. Message hizo. Message iliyofuata anasema Waislamu wa Kenya, anawaomba Waislamu wa Kenya, fursa hiyo itumieni. Yana anawaambia Waislamu wa Kenya fursa hiyo ya kuniua mimi ipo, waitumie fursa hiyo. Ni message ziko katika mtandao wake. Haya, message majina nimeyabana. Message nyingine anasema huyu, message nyingine ya mtu Muislamu mwingine, huyu mimi nitamtafuta. Huyu ni Muislamu mwingine, majina ameyabana. Huyu mimi nitamtafuta, labda ajifungie ndani, ila huyo shingo yake ni halali yangu. Huyu anasema huyu mimi nitamtafuta, labda ajifungie ndani, ila hiyo shingo yake ni halali yangu. Maana huyu anayesema hivyo hayuko nje ya Kenya. Mara nyingine nataka mwelewe waandishi wa message. Asante sana. Haya, twende kwa nyingine. Nafikiri ya pili umeisikiza. Ya tatu, maana kule kaandika mbili, yule mwingine huyo kaandika ya kwa moja, kwamba mimi anasema huyo mimi nitamtafuta, labda ajifungie ndani, ila hiyo shingo yake ni halali yangu. Hii shingo yangu hii ameipigia hesabu, imekuwa halali ya kukatwa ama kuchinjwa. Haya, twende kwa mwingine. Muislamu mwingine anasema bahati mbaya sana, yani bahati mbaya sana, huyo kafiri anajificha ndani halafu anajirekodi, kwamba kumbe mimi kujirekodi ndani ya nyumba kwenye ofisi ni bahati mbaya. Ni bahati mbaya. Sasa sijui kama mwalimu wao alipokuwa akinijibu alijirekodi akiwa viwanjani ama alikuwa nyumbani. Haya anajibiwa na watu ambao wana akili timamu isiyokuwa na hasira. Sasa hapa kwa hii message, bahati mbaya sana huyo kafiri anajificha ndani halafu anajirekodi hii message, na sasa oilinganishe na message wanazozituma kila wakati kwa mtandao wangu, toka nje, wacha kujifungia ndani. Sasa nafikiri unaweza kutumia akili, nini msukumo wao wa mimi kutoka nje? Je, huwa sitoke nje? Natoka. Ama wanaona tu mkanda moja wanatosheka. Wenye kuandika message hizi muulize mwalimu wenu, natoka mihadhara nafanya. Lakini nafikiri ushaelewa kwa nini wanataka nitoke nje kwenye mihadhara. Asante sana. Message nyingine, huyo kafiri, message nyingine, huyo kafiri tutamtafuta kwa gharama yoyote ile. Message ya Muislamu mwingine, huyo kafiri tutamtafuta kwa gharama yoyote ile. Hizo zinatosha kwa sasa. Sasa mimi naomba nimekusomea tu message ndio baadhi ya niliposoma nikaona no, ni vizuri ili somo niliweke nyama zaidi kwa ushahidi, kisha mwalimu wao akiwachochea basi wao wanajua wanakuja kumuua mtu ambaye ananukuu vitabu vya kwao, si mtu ambaye ananukuu vitabu vya madhehebu mengine. Nafikiri nimeeleweka. Sasa alianza vizuri, narudi kwa Mbogo. Mimi sitamuita kafiri, sitamuita nani, kwa sababu kasema yeye ni mwalimu. Na kwa sababu yeye ni mwalimu, mimi naomba mnisikilize kwa makini. Kwanza alianza kwa matusi. Kuna kafiri mkubwa sana ambaye Anatokea katika nchi ya Kenya. Ukafiri wake umepita mipaka, anamtukana mtume wetu. Mimi Ismaili ninamtukana mtume wao. Narudia, naomba kipengele hiki mkikamate vizuri. Mimi Ismaili simtukane mtume Muhammad, mtume wa Uislamu. Hapa naomba unikamate vizuri, na kwenda kwenye hoja yetu. Mimi sijitetei, na kama kweli Sunni wanaweza kusema hivyo, basi nawacheka. Hakuna watu waliomtukana na kumudhalilisha Muhammad kama vitabu vya Sunni. Bukhari, Muslim, nimenukuu vichache na yani soma vitabu vya Sunni. Kama mimi ndo namtukana Muhammad, basi Bukhari ndo mwalimu wangu na Muslim ndio mwalimu wangu na Abu Daud na Tirmidhi na wengineo mufassirun kama tutakavyoona. Sasa akaniambia, kumbuka alikuwa anajibu kwamba mimi nasema Muhammad nilimsingizia, hakuna hadithi nasema Muhammad alikuwa akilafanya ngono na wakeza wakiwa katika mwezi, hadithi ambayo imenakiliwa na Aisha mke wake Muhammad, ambayo upande wa Sunni anang'aa. Narudia vizuri sana jambo hili lifahamike. Hizi hadithi za kuzungumza mambo hayo zinakubaliwa na Sunni. Shia hawana huo muda na hizi. Akaniambia Qur'ani ile ndio nukuu sura, najibu sasa, naanza kujibu taratibu. Mbogo, hii ni zawadi maana Qur'ani sura ya pili aya yake ya 187 akasema mimi nilipotosha kipengele kinasema faliana bashiruhunna, faliana bashiruhunna. Akasema mimi nilikipotosha ili kuleta ukafiri wangu mkubwa. Sasa hii tafsiri hii ambayo imetoka Saudia nekakubalika, ikakubaliwa hii, nafikiri unaikumbuka, nikuonyesha, samahani kidogo. Hii hapa, hii hapa, nafikiri unaiona vizuri. Nilisoma ile siku, imekubaliwa na Fahadi akashukuriwa, ule mfalme alikuwa wa Saudia akashukuriwa kwa kufanya kazi kubwa kwa kuitafsiri hii. Ni ya Kiswahili, imetafsiriwa kwa gharama ya msimamizi wa misikiti miwili Saudia. Anasema Mbogo, mimi nilipotosha neno faliana bashiruhunna. Sasa mimi nanukuu hii. Je, mimi ndio nipotosha ama nienda vile wanavyotafsiri Sunni? Sikiliza, nasema hiyo neno faliana bashiruhunna inasema basi sasa waingilieni. Faliana bashiruhunna, sasa basi waingilieni. Manake Waislamu walikuwa wamekatazwa kuingilia wake, walikuwa imini hawaingilie wake zao wakati wa Ramadhani mwanzo mwanzo. Sasa kipengele pale ambacho kataka kuzuia zile hadithi zisifahamike ni faliana bashiruhunna. Hiyo bashiruhunna. Jameni Mbogo, mimi nilikuwa nadhani wewe umekwenda madarasa ukasoma. Nilitarajia wewe ni mwalimu, nilitarajia tu vizuri, lakini kusema kweli sikutarajia kwamba kumbe hasira zinaweza kafanya mtu ukamuona tofauti na vile ulivyokuwa ukimdhania. Ndio naona mimi hujiepusha na hasira maana sasa haya, mimi nishapotosha bashiruhunna, huyo naye je kapotosha bashiruhunna? Basi kama mimi nipotosha, basi huyo naye kapotosha, na si huyo tu. Nafikiri hilo sijapotosha, inasema basi waingilieni. Sasa naendelea. Naendelea sasa. Naomba sasa nitoe aya yenyewe. Aya yenyewe inayozungumzia mkorando mzima wanawake wakiwa katika siku zao za hedhi. Kisha ni tafadhali usiwe na haraka. Twende katika tafsiri ya Imamu Qurtubi.
Tafsiri ya Imamu Qurtubi katika aya Suratul Baqara, sura ya pili aya yake ya 222. Qur'ani Suratul Baqara aya ya 200 kidogo, samahani kidogo, samahani kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu. Samahani, samahani kidogo. Nilikuwa narekebisha kitu hapa kidogo. Sasa naomba twende taratibu. Rudisha akili tafadhali kwa hisani yako. Twende taratibu sana. Tuanze twende katika tafsiri ya Imam Qurtubi. Mbogo, ulisoma wapi rafiki yangu? Mimi sitakuita adui. Ana sasa ni kwani mimi saa mimi ni kafiri hivi nitafika huko sasa sawa. Haya, tumuulize Qurtubi unasemaje? Nazungumzia Qur'ani sura ya pili aya yake ya 222 ambayo haswa inalenga mambo ya wanawake kuwa katika hedhi. Wanafanyaje? Ni kitu gani kinaruhusiwa kufanya kwako kwa mujibu wa Uislamu? Nisikize kwa makini. Wayasalunaka anil mahidh, na wanakuuliza habari ya hedhi, yana wanawake wakiwa katika hedhi. Qul, Muhammad waambie, jibu, huwa adha, ni uchafu vibaya. Wanakuuliza Muhammad, vipi kuhusu wanawake wakiwa katika hedhi? Qul huwa adha, ni jambo baya tu. Fa'tazilu nisaa fil mahidh, jepukeni na wanawake, mjitengeni na wanawake wakiwa katika siku zao za mwezi. Wala takrabuhunna, wala msiwakaribie, hata yatahurna, mpaka wawe wasafi, msiwakaribie. Fa idha tataharna, ikiwa basi washakuwa wasafi, wamekuwa safi, faatuhunna, basi mwendeeni, min haithu amarakum Allah, pale ambapo Allah kawamrisheni. Hiyo ni aya. Je, Shia wanaipa tafsiri gani na taawili gani? Huko nitafika baadaye. Sasa sikiliza Sunni na tafsiri zao, kisha niambie nani kamtukana Muhammadi kwa imani na kwa mafundisho ya Mbogo, mwalimu wa Kiislamu. Anasema, tushaisoma, inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin, hakika Mwenyezi Mungu anapenda wenye kutubia na wenye kujisafisha, kujitahirisha. Tafsir Qurtubi, Aljami'u li ahkam al-Quran. Mbogo, ndio hivi vitu vyako, si vyangu. Kisha Mbogo, nitakuwa natoa ushauri kidogo, usiuchukue, kwani nilikuwa nadhani wewe una hikma, unaweza kuongea bila hasira, bila chuki, bila maneno ya kuchochea. Kumbe unazungumza mpaka hata kuliko wale ambao nilikuwa nadhani ndio kabisa. Okay. Anasema fihi 14 masala. Katika hiyo aya Qurtubi anasema ina masala 14. Yani kwa lugha nyingine imegawanywa vipengele 14. Katika tafsiri ya Qurtubi anasema fihi 14 masala, ina masala 14. Aliula, jambo la kwanza, qauluhu ta'ala. Sasa tunaanza kumega vile inavyotafsiriwa katika tafsiri ya Qurtubi. Nani kamtukana Muhammad? Ni vitabu vya Sunni ama ni Ismaili Saidi? Anasema dhakara Tabaraniyu, yeye pia huyo kakimbia kumnuka Tabariyu, anasema anisaidiyu anasema kasidiyu anna saila Thabit ibn Dahidahi boni Ad-Dahidai, anasema huyo kwamba aliyeuliza jambo ili yasalunaka anil mahidh, anasema anna saila Thabitun ibni Ad-Dahidai ndio kauliza kabari kuhusu mwanamke akiwa katika hedhi inakuwa kwa vipi. Sasa tunukuu maneno yake nisiongeze kitu kwanza. Waqila, lakini kidogo inasemekana sio huyu, anasemekana Usaidu ibn Hudhair wa Abbad ibn Bishri. Anasema sawa Rashid ibn Hudhairi wa Abbad ibn Bishri wa huwa qawlu liaktharina, lakini maneno ya wengi yanasema aliyeulizwa ni Usaid ibn Hudhair wa Abbad Ibn Bishr, wa huwa qawlu al-aktharina, na ndio maneno ya watu wengi. Sawa sawa, sisi hatuende huko nani kauli za wenyewe watuwekea, wakikhtilafiana ni ya kwao. Anasema wa sababu sual, na sababu ya kuuliza hivyo, fima qala Qatada, kama alivyosema Qatada wa ghairuhu, na wengineyo, kanu walikuwa qad istannu bisunnati bani Israil, walikuwa samahani, meruka anna al-araba, Waarabu fil Madina, meruka kitu samahani, anna al-araba fil Madina, hakika Waarabu katika mji wa Madina, wama walaha, na waliokuwa kando yake, yani wasiokuwa hawa Waarabu hapo, kanu qad istannu bi sunnati bani Israil, walikuwa wamejifunza, wameshika mwenendo wa maswahaba wa Mtume. Sorry. Walikuwa wameshika mwenendo wa Bani Israil. I'm so sorry. Walikuwa wameshika mwenendo Bani Israil. Yani hawa Waarabu wa Madina na wengine walikuwa wameshika, wamejifunza funza sunna, tabia za watu za Bani Israel. Tuendelee. Fi tajannibu muakalati lihaidhu, katika kujiepusha na kula na mtu ambaye mwanamke yuko katika hedhi, wa masakanatiha, na pia vile vile walikuwa wanajiepusha kukaa naye, kula naye na kuishi naye. Mwanamke akiwa katika hedhi, walikuwa wameiga kutoka kwa Wayahudi. Point ya kuingilia vizuri hiyo. Fanadharat hadhihi aya, aya hiyo ikateremka. Kanu, aya ambayo kwamba inasema yasalunaka anil hadhir. Tuendelee. Kanu walikuwa yatajannabu nisau fil haidhi, walikuwa wanajiepusha wanawake wakiwa katika hedhi, Waarabu wa Madina na wale wengineo. Wayatunahunna fi adbarihinna muddatu zaman al haidh. Naam, muddatu zaman al haidh. Hapa kidogo sijui nipafafanue, lakini wacha kidogo nipafafanue ndo faida. Elewa nukta, Waarabu wale waliokuwa pale kabla ya Muhammad kuwa shanza kuiga mwenendo wa Bani Israel, Wayahudi walikuwa hawana hawatengamani na wanawake, hawaishi nao katika nyumba wakiwa katika siku zao za hedhi. Sasa walikuwa yaatunahunna fi adbarihinna muddatu zaman alhaidhi, lakini hapo kuna kitu na kumiongezwa kwa riwaya nyingine, walikuwa wanawendea. Ina maana hapa kiliopo walikuwa hawajajifunza, wale ambao walikuwa hawajajifunza mwenendo wa Bani Israila. Elewa nukta, walikuwa wake zao wale Waarabu, walikuwa wake zao wale Waarabu wa Madina, wale ambao walikuwa hawajashika mwenendo wa watu wa Israeli, wake zao wakiwa katika siku zao za mwezi wanawendea nyuma, wanafanya nao seksi nyuma. Sijui hili lingepatikana kwamba ndo wazungu walikuwa na hiyo tabia. Wewe Mkristo unaona ngome ingechezwa mpaka saa ngapi za usiku? Lakini hapa nasema anna al-araba fil Madina, ni Waarabu wa Madina. Wa fi sahihi Muslim. Najibu, unataka nijibu nikitukana? Tangu lini Mkristo? Eti Mbogo na elimu yake ya madarasa anasema mimi si Mkristo, mimi ni kafiri. Nitalijibu hilo pia. Anasema anna alyahuda. Sasa nafikiri tumejifunza kitu kwanza kwamba kumbe walikuwa wanawaingilia wale Waarabu hawajastaarabika, wanaingilia wake zao wakiwa katika mwezi, wanawaingilia nyuma. Si wazungu, si Waisraeli, hawa ni Waarabu wa Madina. Wa fi sahihi Muslim Anas anna alyahudi, kutoka sahihi Muslim, tumeanza sahihi Muslim, anna alyahuda, tumegusia ni Muslim, hakika Wayahudi kanu idha dhambat, alikuwa Wayahudi anapokuwa mwanamke imraatu fihim lam yaakiluha, ilikuwa Wayahudi mwanamke anapokuwa ameingia katika siku zake Hawawezi kutangamana naye hata katika chakula. Walam yujami'uhunna fil buyuti, na walikuwa hawawezi kukaa naye nyumbani. Wayahudi hawa. Fasala ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam. Jamani, tunazungumzia ile sababu ya kushuka ile aya. Nafikiri vipengele unafuatana na mimi, usipoteze network. Tafadhali kwa hisani yako. Sitaki kwenda mbio katika hayo majibu kabisa. Maana sifanye mashindano. Hata basi mkanda uchukue masaa mawili. Maana nitamalizia kwa sababu kuna mambo mengi mbele yetu. Anasema usahau kipengele cha kwanza. Wayahudi, watu wa Madina, Waarabu wa Madina walikuwa wanajifunza tabia fulani, baadhi yao tu tabia fulani kwa Wayahudi. Lakini wale ambao hawajastaarabika, wanawake wao wakiwa katika nini, nafikiri nishalizungumzia. Sasa Wayahudi wao walikuwa kawaida kulingana na Biblia, wanafuata Biblia, hawakuacha Biblia. Fasala ashabu nabii sallallahu alaihi wasallam, masahaba wa Muhammad wakamuuliza, fa anzala Allahu ta'ala, ndio Allah akateremsha hiyo aya inayosema yasalunaka anil mahidhi, wanakuuliza habari za mwanamke akiwa katika hedhi, qul huwa adha fa'tazilu nisaa fil mahidhi, ila akhiri aya, mpaka mwisho wa aya. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, naendelea na tafsiri ya Qurtubi, akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isna'u kullu shay'in, mwanamke akiwa katika hedhi fanyeni chochote, kullu shay, fanyeni chochote, illa nikah, isipokuwa nikah. Mbona imetumia neno nikah? Kuna vipengele hapo Muislamu akisikia haraka anaweza akachangamka. Tafsiri ya Kisuni hii. Ila nikah, isipokuwa kiwaingilia katika sehemu zao za mwezi, yani sehemu zao za ukeni, katika sehemu zile za panapotoka damu, ila nikah, hapa hapana. Fanyeni chochote lakini ile sehemu. Je, hayo maneno yangu ama yatakuja kusapotiwa na tafsiri zaidi? Twende zaidi. Fabalagha dhalika alyahuda. Sasa Wayahudi kawaida wameshika Biblia, wanaifata. Mwanamke akiwa hivyo, Wayahudi tena, wewe na nini wanaitwa nani huyo? Mbogo. Mbogo, ukiwa unazungumza usichanganye Wayahudi na Wakristo. Usomi wako hebu kidogo, mimi nazungumzia Waislamu na Wayahudi. Kwa nini maana utangaa, mbona unachanganya Wayahudi? Kwa sababu mkorando huu mzima ni wa Wayahudi na Waislamu. Kwa hivyo ni kuwa na hekima kiasi tu kwamba nikizungumza hivi mimi najulikana msomi, natembea nikifanya mihadhara kupinda pinda aya za Biblia, itakuwa kuwa sampuli gani? Sasa Wayahudi, Yahuda faqalu, Wayahudi waliposikia kwamba Muhammad ameamurisha maswahaba zake wawe wakiwendea wakicheza, wakifanya, sikiza neno lilotumika, isna'u kulla shay'in, mfanyeni wanawake chochote kile, ila nika, isipokuwa pale mahala pa damu pale. Na nasema ile nikaha naileta hiyo direct kwa sababu ina tafsiri zaidi chini hapo, hapana. Sasa Wayahudi wakashangaa, falamma balaga fabalaga dhalika alyahuda waqalu ma yuridu hadha ar-rajulu an yadaa min amrina shay'a illa khalafana fihi. Walishanga, sasa huyo bwana yataka nini haswa katika mambo yetu huyu? Yaani chochote sisi ambacho kwa lugha nzuri sisi ambacho ni chetu Mungu katuamrisha Jehova, yeye amekuja kutuhalifu. Yaani ndio tabia ya Muhammad. Mungu anasema afanye hivi kama tulivyosema. Wayahudi walikuwa wanajua mwanamke akiwa katika siku zake. Sasa huyu amekujaje? Ni kugeuza tu, ni kugeuza tu. Huyu ni mtu wa aina gani? Sasa wale waliokwenda kumuuliza Muhammad maswahaba waliposikia habari za Wayahudi kwamba kumbe Wayahudi wamegundua kwamba Muhammad kafanya hivi na hivi, wale maswahaba wakamrudia Muhammad wakamwambia, fajaa Usaid ibn Hudhair wa Abbad ibn Bashir faqala, wakamjia wale mabwana wawili, ya Rasulallah, inna alyahuda taqulu kadha wa kadha, hakika sisi tumesikia Wayahudi wakisema yale yale tuliyosikia kwamba wewe una halifu mambo yao kwa namna gani, wewe ni mtume wa aina gani? Afala tujamiuhunna, je, kwa sababu hivyo tusifanane na Wayahudi? Sisi turuhusu tuwe tunawaingilia wake zetu.
Maana Wayahudi hawaingilie, basi tupe ruhusa. Ruhusa. Pale nyuma nyuma tulikuwa tunaingia kwenye sehemu za siri kule, sehemu za duburi kule mbele nyuma. Sasa kwa sababu Yahudi tu kuliko kufanana nao, turuhusu tuwaingilie. Tunakwenda taratibu. Anasema usahau ni tafsiri gani? Imam Qurtubi anasema fataghayyara wajhu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hatta dhananna an qad wajada alayhima fakharaja. Uso wa Muhammad ukabadilika. Ni kisa kirefu, ukabadilika mpaka wale maswahaba sema basi washakosea kosa kubwa sana. Inasemekana mpaka ikatokea wakaleta yani kama vile hedi ya zawadi ya maziwa kupoza poza, kabidi walete zawadi kwa mtume, maziwa wakanywa, basi ndio jambo hilo likatoka. Unanielewa? Lakini maswahaba nawapata taratibu, sio na haraka, wanamuomba Muhammad. Yani hapa kwanza kumbuka, yeye kazi yake ni kuhalifu Wayahudi. Sasa maswahaba anasema kama ni hivyo wanatucheka wale, twende zaidi. Qala, sasa sikiliza kipengele nimekuweka. Qala ulamauna, asa anasema Qurtubi, maulama si maswahaba wa si Muhammadi, kipengele hiki wakakiweka ndani na nakisoma bila kukificha, kisha ujue kwa nini Muhammad alipokuwa ameshindwa kuwadhibiti Wayahudi. Walikuwa ni watu wanasoma vitabu, wanamwangalia kwa makini aliposhinda. Sasa maulama wanasema, si Biblia hiki kipengele nachonukuu. Qala ulamauna, ulama wanasema kanat yahuda, walikuwa Wayahudi wale majusa na majus, wale mayahudi na majus, tajitanibu lihaidhi wa kanat nas, walikuwa naepuka Wayahudi na majus, walikuwa wanaepuka sana wanawake wakiwa katika siku zao za hedhi. Wa kanat nasara, lakini Wakristo yujamiuna libaiti, yujamiuna lihaidhi, samahani, yujamiuna lihaidhi, walikuwa wao wanakusanyika, na ukitaka naipa tafsiri hasa wanafanya ngono na wake zao. Maana nisipotoa tafsiri sema yujamiuna fil bait, lakini hapa tafsiri inayofuata yujamiuna lihaidhi, wanakuwa nao wanawaingilia wale walio katika hedhi. Nimekupa tafsiri ambayo usitatizike, kaficha akafanya nini, mimi sifichi kitu. Haya, kumbuka amesema ulamauna, maulama wakaona sasa hapa Wayahudi no, Majusi wametushinda. Sasa jamani, tutafute hawa Wakristo, wao ni wapole, hawawezi kutuweza hawa. Ndio Qur'ani ikawasifu, tuwabandikize hili. Haya, sasa tumekubali kwamba mmebandikiza hilo. Wapi aya na ushahidi katika vitabu vya Kikristo, mkimaanisha Biblia ambayo inatuamurisha ama Muhammad ama maulama walichungulia wakaona ipo aya inayotwambia tuwaingilie wake zetu wakiwa katika hedhi. Si, maana ni maneno ya ulama. Sasa uthibitisha, si mimi natoa aya, tupeni neno la ulama ndani ya Biblia kwamba aya hii kwa mujibu wa Agano Jipya hii Wakristo walikuwa wanawaingilia wake zao katika hedhi, ndio tutajua maulama wenu wa kweli. Lakini kwa namna yote walitafuta pa kushikilia ili watu wakufanana kama wao. Umenielewa? Samahani tena, kuna giza giza, lakini na hakika naonekana. Hii nitampaka nimalizie kwa jina la Yesu aliye hai. Hata kama nitakuwa sionekane, taendelea kuimaliza kwa jina la Yesu aliye hai. Haya, tuendelee. Fa amara Allahu bil qasd baina hadhain wa laqad ikhtalafa. Sasa tumefika hapa. Hapa ndio sasa tunaendelea na ile ile aya katika Qurtubi. Anasema walaqad ikhtalafa fil ulama au maulama, kawaida yao wamekhtalifiana fi mubasharati lihaidhi, katika kufanya ngono na mwanamke. Mimi sina tafsiri nyingine nitaleta hapa, hapana, hapana. Katika mwanamke aliye katika hedhi, wama yustabahu minha, na ni jambo gani linaloruhusiwa. Haya, tuendelee.
Faruya amepokewa ani Ibni Abbas wa Abidat Sulaimani annahu yuhibbu, samahani kidogo nakwambia kumeingia giza, kwa hiyo mtaiwazi, annahu yajibu an ya'tazulu rajulu fi firashi zawjatihi. Sasa hapa naomba Mbogo pasikize vizuri, naomba pasikize vizuri Mbogo, na wale ambao shingo yangu ni halali. Wanasema huyu Abdullah ibn Abbas na mwenzake wanapingana na Mtume, ndio kwa sababu akhtalafa, wanapingana. Mbogo, katika ujibu yako niambia kwa kuthibitisha hadithi ya kwanza bila kujua kuna hadithi ya pili kwamba mwanamke akiwa katika hedhi unaweza ukafanya naye chochote akijifunga vizuri. Hawa Abdullah ibn Abbas na mwenzake anasema inafanini, anasema annahu yajibu an yatazila rajul firashi zawjatahu idha hadhat wa hadha qawlu shadhu. Inafaa mwanamme ajiepushe na kitanda, yani ajitenge na mke wake akiwa katika siku zake za mwezi. Uliona hii? Mimi kule niuza swali. Sasa kule Muhammad alikuwa anacheza cheza nao. Hapa Abdullah ibn Abbas anasema no, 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 no. Inafaa mwanamume ajitenge. Je, hapa vipi, anakubaliana Mtume ama anampinga? Swali hilo lisikuumize kichwa na kujibu ni kana kwamba umetiwa stima ya matusi. Jibu kihoja. Asante sana. Acha tuendelee. Nimesema kuingia giza lakini tuendelea. Anasema wa in kana anasema waqad waqat ala ibn Abbas khalatuhu. Kuna kisa kilitokea kwa Abdullah ibn Abbas. Wacha nitafute mwangaza kidogo, sionekane na napoteza point. Tafute mwangaza. Bwana kumbe. Asante. Wa in kana umula, anasema kana yaktasihu fasunnatihi thabitu bikhilafi, kwa sababu wale waliosema, maana nilikuwa kipengine nataka nikisome, wale Abdullah bin Abbas wanaosema hivyo ni kana kwamba wanataka kwenda kinyume kinyume vile, lakini kuna kitu kilitokea, ndio nataka masome hapa. Waqad waqafat ala ibn Abbas khalatuhu Maimuna waqalat lahu, jambo hili liliwahi kutokea kwa shangazi yake huyo Abdullah ibn Abbas, liwahi kutokea kwake. Akawa Abdallah anatoa fatwa kwamba mwanamke, wewe ushaingia katika siku zako za mwezi, hufai kulala kitandani, hufai kwenda hivi. Yule Maimuna akamwambia, araghibu anta ani sunnati rasulillahi sallallahu, je, wewe Abdallah unataka kupinga sunna ya Mtume? Sunna yake ilikuwa mwanamke akiwa katika hedhi anafanya naye kila kitu isipokuwa anachunga pale sehemu, kila kitu anachunga pale sehemu. We Abdallah unataka kuikata sunna ya Mtume? Waqala Malik, jamani nanuka Malik anasema, Imam Maliki wa Shafi'i na Shafi'i, wa Shafi'i anasema wa Shafi'i wa Auza'i na Auza'i wa Abu Hanifa na Abu Hanifa wa Abu Yusuf na Abu Yusuf, wanasema maulama wakubwa hawa, wa jamaatu adhimatu min alulama, na maulama wengi wakubwa katika maulama wanasemaje? Wanasema lahu minha ma fawqa al-izar, yani mwanamke akiwa katika siku zake, wewe una haki, una shughuli kwa chochote kilicho juu ya izari, kama ile shuka ama kikoi. Akishajifunga yule, basi wewe una tatizo. Na hivyo ndivyo ndosema yeye kataka kupinda usemi wangu. Kwa hivyo sio nanipanda Muislamu, mwanamke akiwa katika hedhi akajifunga pale pahali, fanya chochote. Hadithi nishaisoma na nitakuwa nairudia. Anasema liqaulihi alayhi salam Lisaili, kama neno lake Mtume lilivyo kwa mtu mmoja aliyekuja kumuuliza, hina saalahu, mtu mmoja alikuja kumuuliza Mtume, ma yuhillu li min imraati wa hiya haidhu, ni kitu gani kinachokuwa halali kwangu mke wangu akiwa yuko katika siku zake. Maana alikuja kwa Mtume akamuuliza, kitu gani kinachukua halali kwangu mke wake akiwa katika siku zake, mke wangu akiwa katika siku zake. Faqala Muhammad akasema, litashudda alaiha izaraha, aikaze ile nguo yake, thumma sha'anuka bi'alaha, kisha fanya shughuli juu ya hiyo izaa. Hivi Mbogo, haya hivyo ulisoma wapi hivi? Madarasa gani? Samahani, mimi sijasema si msomi. Mimi lugha isitumie. Wewe msomi, lakini pengine ulikuwa umesahau ama? Ulikuwa umesahau pale ama kidogo hasira zilikuvua mpaka wakafanya research. Hii mada wacha kidogo hapo. Rafiki yangu Mbogo, usijatarajie kwamba vile mnavyokwenda kwenye mihadhara, mkabuni hadithi za kuharibu tafsiri ya Biblia. Hii ni elimu inatakikana makini. Hii inatakikana hasira by the way. Haya. Warawa Abu Mahshar ani Ibrahim Ma'shar ani Ibrahim ana Masruqin, huyo kutoka Masruq qala, anasema sa'altu Aisha, huyo anamuuliza sahaba, anamuuliza huyo, alimuuliza Aisha, ma yuhillu li, pale Muhammad kaulizwa, Muhammad ashakufa, watu wanamjia Aisha kumuuliza ma yuhillu li min imraati wa hiya aidhu, ni kitu gani we Aisha kinachonifaa mimi halali kwangu kwa mke wangu akiwa katika hedhi? Aisha akasema, faqalat, Aisha akasema kullu shay'in, kila kitu kinakufaa, illa lifarija, isipokuwa ile uchi wake, sehemu ya kutoka damu, ile sehemu ya uchi wake wa kutoka damu, basi hiyo tena kufa, hiyo ndo tu usiguse. Lakini kullu shay'in illa alfarij, kila kitu. Hasira hizi hoja hazijibiwe na hasira. Nimemaliza Qurtubi na kwenda kwa Imamu Muslim, zile zile hadithi ulizopotoza wewe kwamba mimi nimepoteza tafsiri yake. Twende kwa Imamu Muslim, sherehe yake ya Imamu Muslim katika kitabu Al-Hayd, babun mubasharatu al-haidh fawqa al-izar. Sikiza lugha tena, unasema unajua Kiarabu. Babu, mlango, mubasharatu al-haidh fawqa al-izar, kufanya ngono. Nitatafsiri hivyo hivyo, kufanya ngono na mwanamke ama kumwingilia mwanamke wakati akiwa kwenye hedhi, fawqa al-izar, juu ya nguo, juu ya nguo. Fihi Aisha, katika masala nimeanza sharh ya Sahih Muslim. Katika hiyo kuna masala kana ihdana, Aisha anasema, qalat Aisha anasema, qala ihdana, alikuwa mmoja wetu, qala kana ihdana, alikuwa mmoja wetu, idha kanat haidha, alipokuwa anaingia katika yuko katika siku zake za mwezi, amaraha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Muhammad alikuwa anamwamurisha antatazira fauka haidhatiha, apaweke fi faur, antatazira fi fauri haidhatiha, apafunike vizuri kama vile unavyoona siku hizo wanatumia, apaweke nguo vizuri. Tutumie Kiswahili ambacho kinaeleweka, apafunike vizuri kabisa, pazuike pale mahala pa hedhi. Thumma, kisha Muhammadi yubashiraha, bashiruhunna yubashiraha. Ukasema ndipotosha, hiyo nishajibu. Kisha Muhammad anapotosha, I mean anafanya shughuli. Si matusi, ni vitabu vyenu. Qalat Aisha, anamalizia, nimalizia hadithi kwanza. Aisha anasema wa ayyukum, nani nani miongoni mwenu nyinyi, yamliku iribahu, anaweza kumiliki iribahu. Wacha nisome neno iribahu kisha ni tafsiri kwa kutumia tafsiri ya Muslim.
Kama kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kama alivyokuwa mtume, yamliku iribahu, akasema hapa nimepotosha. Aisha anawaambia Muhammad alikuwa yeye tukiwa katika siku zetu za hedhi, anasema tuvae tujifunike pale, kisha yubashiruha, anafanya naye shughuli, kisha ndiye anawageukia maswahaba anawaambia, nani miongoni mwenu anaweza akaimiliki akaizuia irbahu yake kama mtume? Maanake kwa lugha hiyo hivyo hujaelewa. Unaona, nasikia ukisema sema kama unaongea Kiingereza vile. Ujaenda shule na ukaelewa. Maanake kwamba kama mtume alifanya hivyo, sasa nyinyi ni kina nani ambao wanaweza akajidai akamiliki nafsi yake? Ukitaka kujua niendelea. Kama kana Rasulullah sallallahu yamliku irbahu. Wa fihi Maimuna, na tena kuna Maimuna anasema radhiallahu anha, anasema qala, anasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, yubashiru nisaahu fawqa al-izari wa hunna huyidhun. Mtume alikuwa anawaingilia, anafanya kitendo shughuli kwa wake zake wakiwa katika siku zao za mwezi. Sasa katika lugha ukisikia kuingilia, basi ondoa basi akili, maana tafsiri iliyopo hata mwanzo wa mkanda wangu sikwambia alikuwa anawaingilia pale sehemu yake. Hadithi zote nilizonukuu wanafunga, kisha na mtu yoyote ulikuja ukaniuliza, ulisema katika mkanda wake wa matusi, si majibu. Sasa mtu akivaa nguo, mwanamke akivaa nguo, sasa unaweza ukafanya naye vipi ngono? Simo Aisha anasema unafanya chochote, unafanya chochote, ilo unapochunga ni pale sehemu ile. Hadithi za kwenu, hata sijui kama giza limezuia mpaka sionekane, Mungu anajua, lakini tuendelee. Sauti si mnaisikia ndugu zangu? Anasema sasa, hebu tutafsiri neno iribahu. Mimi sitafsiri, mimi natumia vitabu vyao. Sahihi Muslim sheria yake anasema, Imamu Nawawi anasema maana iribahu wa maanahu, maana ya irba ambayo Muhammad alikuwa awezi kuizuia, udhuhu alladhi yastamta'u bihi. Okay, si ni kitafsiri kipekee, nikiacha acha nitakitafsiri. Ayil farij, manake ni kiungo chake, manake ni sehemu yake ile. Kwa lugha, tumie lugha ambayo si ya kejeli, kila ambacho Muhammad alikuwa hawezi iribahu. Hapa katika Sahihi Muslim anasema ayul farij ni ile sehemu yake tu, utupu wake alikuwa hawezi akauzuia. Kisha wewe na akili zako unasema mimi namtukana mtume. Si ni Sahihi Muslim jameni. Hayo maneno ukitaka kunijibu nakwambia hivi, sema, tangaza, hayamo. Anytime kama yamo yatakuwa ni sahihi kwa upande wa Sunni. Kisha Bwana Mbogo, naomba kitu kimoja. Sisemi ukifuati, nakukumbusha. Na hapa nakukumbusha usiwe na hasira. Na ukiwa na hasira ni faida kwangu. Don't try. Usijaribu kabisa kunitisha mimi Ismail Saidi Awadhi. Don't. Yani usijaribu vitisho vya waganga. Ah, no. You are wasting your time, my brother. Nakwambia hivyo kutoka moyoni. Toa mikanda yako yote, lakini sikuja na hivi vitisho si vya mtu msomi. Hivi ni vitisho vya watu wanasa, watu ambao hawajijui. Mtu msomi anatisha mtu na kuonya na ku... Who are you? Wewe ni nani? Mbogo, wewe ni nani? Unanitisha mimi mtu nafuata ukweli kwa Yesu Kristo hai? Ah, no. Rudi madarasani basi. Toa nijibu. Wacha kuleta Ismail Saidi unamuonya? Ama unaniona tu kwa kamera tu. Ikifika upande wa imani usinionye. Jibu hoja, not kunionya. Nafikiri hapo nimekuambia. Nafikiri umeelewa neno irbahu ambayo Muhammad hakuweza kuizuia.
Warawahu jamaatu bifathi hamza, wamepokea jamaa wengi kwa kutumia fathi hamza warai, katika ni mambo ya usomi, katika rai nasema wa maanahu, na maana yake hajatuhu. Tena irbahu baadaye inaleta maulama wengine nasema irbahu maana yake ni haja, ni haja ile. Kwa hivyo Muhammad alikuwa hawezi kuzuia haja yake. Hivi ni vitabu, hii ni Sahihi Muslim, sherehe yake Imamu Nawawi. Wahia shahwatul jamaa, shahwatul jimai. Tena hapa panaleta uzito zaidi. Maulama wanasema kwamba neno hili wa maanahu hii ibra nene irbahu ja hajatuhu wa hiya shahwatul jimai, ni shahawa, ni shahawa ya kujamiana, ni ile tamaa ya kujamiana. Kwa hivyo Muhammad alikuwa hawezi kuzuia tamaa ya kujamiana. Ni sunni, mnakubali? Oh, nakuonya. Sipendi kutumia lugha mbaya, lakini naweza kukwambia kamuonye yule unayemjua, sio Ismail Saidi. Okay, sitaki kutamka mengi maana kwa waungwana haya tamkwe. Wal maqsudu amlakum li nafsihi fa yamanu, lakini makusudi kwamba Muhammad alikuwa anajizuia kuingilia pale palipokatazwa. Hiyo ni sherehe ya Sahih Muslim. Lakini shughuli zote alikuwa anafanya, lakini pale ndiye alikuwa anaepuka. Tumemaliza na Sahihi Muslim na Qurtubi. Na sijasema najaribu ku sasa jamani, kuna vitu katamka, nimaliza upande huu. Oh, sorry, si kama imetokana, lakini najua bado ipo. Kuna maneno katamka tena huyo bwana msomi kasema neno ile bashiruhunna, kasema akalitafuta katika Biblia. Akalitafuta katika nini? Biblia. Sasa twende kule katika Biblia. Twende katika Biblia, lakini kidogo nione kama niwashe taa kidogo kwanza, nione kama patakuwa ni afueni kidogo tu, tafadhali kwa hisani yako. Wacha tuone kama kutakuwa na afueni kidogo. Akanambia huyo bwana kwamba sasa kama ni hivyo, wajua mtazamaji mpendwa katika jina Yesu, yule bwana alikuwa anataka kumtukana Yesu. Sasa katika yeye mwenyewe kasema ni majazi. Yeye katika harakati zake zote, kumbe hasira alikuwa anampelekea Yesu Kristo ambaye kabisa msafi kabisa. Na kama uliusikiza mkanda wake katukana kabisa, mwisho mwisho kashindwa hata kutumia hiyo majazi aliyosema, katukana. Mimi situkani, na nukuu. Sasa kaniambia hivi, mtazamaji, naomba twende kwa zile aya, nimalizie kwa hizo aya. Kasema basi kulingana na hizi aya za Biblia, basi amelitafuta neno bashiruhunna, na mimi naonyesha natukana manabii na mitume, na Yesu Kristo kafanya ngono na watu wafuatao. Sikiliza sasa. Kwanza alitoa Luka. Twende katika Luka. Eneo ya radhi, kama nilivyotangulia nitakwenda polepole maana mimi sipendi mashindano. Twende katika kitabu cha Luka. Nichukue mwangaza mzuri nipaone vizuri. Akaenda katika kitabu cha Luka sura ya 4. Sura ya 4 aya yake ya 18. Nafikiri ndio kasema pale. So, Luka 4 aya yake ya 18. Amepasoma hivi. Kwanza samahani, kaniuliza unaye Biblia ya Kiarabu? Nayo hii hapa. Nazo nyingi sana hii hapa. Tena nasemaje? Al-Kitabu al-Muqaddas. Al-Kitabu al-Muqaddas. Hii hapa nayo. Oh, kuna meseji moja katika wale waliokuwa wananitukana kwenye mkanda wake, alisema yeye ana PhD. Sasa huyo wa PhD mimi ndio nataka nijadili naye, ana PhD. Na akasema nisome katika Biblia za Kiarabu. Mtu wa PhD pia naye ananipeleka katika Biblia za Kiarabu, tutafute neno ambalo linaruhusu watu kuingilia wake zao wakiwa katika hedhi. PhD, okay. Lakini mimi sishangae Maana kuna nchi watu hupeana madini, wanasikia mtu dokta sijui nani, mambo ya ajabu ajabu tu. Kwa hivyo hiyo sishangae sana. Haya, aya 18 inasema, samahani kidogo, Luka 4:18 inasema, 18 iko wapi nisome? Inasema ruhu, hapa aliponukuu anasema ruhu rabbi alayya, ruhu rabbi alayya ni Yesu. Unakumbuka kisa hicho? Liannahu masahani liubashira. Sasa alichokitafuta hapa ni neno ubashira, bashiruha, bashiruhunna. Sasa akasema kwa namna hiyo, kama neno bashir ama bashiruhunna lina maana ya ngono, anatoa hili kutaka kusema basi mimi kwa mtizamo wangu na elimu yangu hapa namaanisha kwa aya hii kipengele kilichotumika liubashira limasakina, kwamba hapa Yesu naye basi alitumwa kuwaingilia masikini. Hapa sasa ndio sikutaka kujibu hoja zako, sababu hapa ndio nilijua basi kusema kweli kujibu huyu. Haya, bwana mkubwa, ushakwenda shuleni madarasa, neno linalotafsiri neno katika sentensi ni la kwanza ama la pili? Kawaida ya ungekuwa wewe ni msomi ungejua wakati nilipotoa zile aya ni kitendo gani kilichotangulia, ndipo aya inakuja kati anasema aliana bashiruhunna, na sasa hivi waingilieni. Na kukumbusha, sijui kama unajua, nafikiri unajua. Kawaida asilimia kubwa, sitasema kusema asilimia yote, asilimia kubwa ya maneno sentensi huwezi ukaitafsiri na kipengele cha kwanza, lazima uitafsiri na vipengele vinavyofuata. Sasa hapa kwanza angalia kipengele kinachofuata katika hii aya katika lugha ya Kiarabu. Wewe mwenyewe unasema ruhu rabbi alayya, roho wa Bwana yu juu yangu. Roho ya Bwana yu juu yangu. Hatuwezi kuelewa kwa nini juu yake. Inakuja nasema li'annahu masahani, kwa sababu kani masahani. Liubashira masakina arsalani liashfa. Liubashira, hapa kinachokusudiwa liubashira masakina, liubashira limasakina, kuwapa habari njema. Kitu gani kinacholeta ubashira limuraat, ubashira lihaidhi? Ni kutoa habari njema kwa walio na hedhi, ni kutoa habari njema kulala. Hii ubashira kinachofuata ni wanawake walio katika hedhi, ama ni kitendo gani kinachofuata baada ubashira? Oh no, hawende hivyo. Kama kungekuwa na kitendo kinachofuata cha kuthibitisha ni mambo ya ngono, mambo ya nini, moja kwa moja, hii ubashira hapo uliotoa Luka, tungekubali kwamba tafsiri hiyo Yesu kenda kufanya ngono na maskini. Lakini kwa sababu hiyo narudia, kasome vizuri ni kipengele gani. Inasema iko wapi 18? Nimalizie nende kwa nyingine. Masahan amentia mafuta liubashira masakina arsalani liashfia munkasir, kanituma mimi kuponya, kufanya nini, kuwafungua viwete. Sasa hiyo kile bashiruhunna tulichosoma katika Qur'an na katika hadithi kinalenga kitendo cha ngono. Hiki hapa hakina uhusiano kwa sababu ya sentensi zinazofuata. Sasa hapo hakuna mwana Yesu anazungumza na watu wenye hedhi, hapo hakuna. Kwa hivyo hiyo uliyotafuta kidogo, pole sana. Kwa hiyo nafikiri sitakulaumu. Haya, akanambia, namalizia jamani, usiwe na haraka. Akanambia niangalie mkanda wa ya imani, akaenda katika kitabu cha Mwanzo sura ya 4. Twende huko. Amesema Biblia ya Kiarabu nayo, Mwanzo sura ya 4 aya ya kwanza. Anatafuta ndani hizi aya mwalimu mkubwa yuatafuta neno aliunganishe ili lionekane hata katika Biblia Inaruhusu watu kufanya ngono kwa wake zao wakiwa katika hedhi, ndio anatafuta. Sasa mtazamaji, wewe kuwa na akili salama. Je, katika hizi aya ambazo kazitoa ipo kipengele ama anaunganisha kwa kukosa pa kushikilia? Twende katika Mwanzo sura ya 4 aya yake ya kwanza. Mwanzo sura ya 4 aya yake ya kwanza. Wahadatha fi samahani. Mwanzo sura ya 4 aya ya kwanza iko wapi? Nilikuwa nimeparuka kidogo. Samahani, nilikuwa nimeparuka kidogo, taniwaya radhi. Hapa atafuta neno moja, anasema wa arafa Adama Hawa imraatahu. Ametumia neno wa arafa. Jamani, hapo kuna hedhi? Wenyewe pana kazi. Wa arafa Adamu Hawa imraatahu fahablat wa waladat Qabila. Qabila. Neno lilotumika hapa ni wa arafa. Sasa vizuri ukasema vizuri kwamba hapa sasa ndio nikakwambia kitendo hii wa arafa. Sasa hii wa arafa hii inayotumika hapa Adam akamjua mkewe. Ndio nikakwambia ungekuwa umekwenda shuleni vizuri, umekanika katika blackboard ukasoma vizuri, ungejua sasa baada ya neno wa arafa Adam, Adam akamjua mkewe, ni sentensi gani inayofuata? Ndipo sasa uibadilishe wa arafa uiweke katika kukusapoti hoja zako. Anytime unapoona tafsiri kitu, angalia sentensi inayofuata. Kwa hivyo hapa hakuna, hapo ulificha, hapa hakuna. Kwa hivyo lugha inayotumika ni heshima. Wa arafa Adam Hawa imraatuhu, akamjua Adam mke wake. Maanake kinachotupa tafsiri ni kile cha mbele. Hii neno lilokusudiwa hapa kumjua, kikusudio ni kuwa naye kingono. Kilichokusudiwa hapa si kumjua tu. Sasa ile bashiruhunna, kilichokusudiwa sio kumjua, sio kucheza. Hadithi zimesema walifanya chochote. Neno bashiru, fanya chochote. Ilo unachunga sehemu hapa kidogo, ongejificha hapo, maana hapa kidogo. Akatoka hapa akaingia katika Matendo ya Mitume. Namalizia aya zake, lazima tusome watoto wa Mungu. Kaenda katika Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya 19. Matendo ya Mitume sura ya 19, akasafirisha hivi. 19 iko wapi? 19 aya yake ya 13 nafikiri kaanzia pale. Ya hata wewe kumbe nilikuwa nishapaweka alama. Matendo ya Mitume sura ya 19 aya yake ya 13. Ya 14 nasema wakana sab'atu banina. Wacha niambie wala alipoanzia kwa sababu fa ajaba ruhu shariri, roho ile chafu ikawajibu, waqala ama Yesu fa ana aarifuhu wa Bulus ana a'lamuhu wa amma antum faman antum. Akaleta kisa hiki kwa kutumia ile neno aarifu a'lam. Akasema kwa namna hii basi neno lilotumika katika ile Hawa, neno ile Mwanzo mmoja wa arafa Adam, analisafirisha hapa kwamba hapa pia mapepo yanatumia neno wa arafa. Safi kabisa, hakuna makosa. Swali narudia, ni sentensi gani inayofuata? Ninahusu ngono ama ni kitendo gani? Rafiki yangu, kasome. Nukta hazitafsiriwe kimihadhara mihadhara ya barabarani ya kudanganya Wakristo. Kwa hivyo hizo walizoleta kidogo, hizo hazina mshiko. Ile wa arafa wa arafa wa arafa ile hii hapana, hiyo haikusaidia chochote, ila ukitaka ingekuwa na kitendo. Mfano kama ile ya mwanzo ina kitendo tayari tumekiona. Inaanza wa arafa tumeona inalenga nini kabisa. Hii ya Matendo ya Mitume inachokilenga sio hicho.
Sasa hii ndio ukisikia ungekuwa wewe msomi ukaandika kitabu, watu wangesema hicho kitabu kitupwe. Haya. Alipotoka hapo akaingia katika Luka. Luka 40, Luka 7, Luka 8:43. Luka 8:43. Nimebaki na aya mbili hizo tu ya Methali hiyo tumalize. Luka 8:43 inasema, maana sikuona hoja yake ya msingi, lakini tupasome, inasaidia. Luka 8:43 inasema, oh, Luka yuko wapi? Mbona amemruka Luka tena? 8, oh, amemruka sana. Luka 8:43 iko sehemu gani? Inasema, na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12, aliyekuwa amegharimiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga, asipate kuponywa na mtu yote, alikwenda nyuma yake akaugusa upinde wa vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma. Yesu akasema, ni nani aliyenigusa? Basi watu wote walipokana, Petero alimwambia, Bwana mkubwa, makutano haya wanakuzunguka na kusonga. Yesu akasema, mtu alinigusa, maana naona ya kuwa nguvu zimenitoka. Sasa hapo hizo zote kutoa Mwanzo 4:1, Matendo ya Mitume, Luka 4:16, 18. Kumbe alikuwa anataka kutundika kumtukana Yesu, na hapo kabisa direct amemtukana. Kwanza alikuwa anajitia fanaudhu billahi min dhalika, siwezi kumtukana Yesu, lakini sasa wacha tuchukue na kujibu kama unavyo ulivyo wewe, na kujibu kabisa kabisa kama unavyo wewe. Kisha unapojibu mtu ongea polepole, polepole tu, taratibu, nukta, linganisha. Sawa sawa. Kisha akasema hivi, hapo kathibitisha Yesu, ule mwanamke aliyemgusa Yesu Kristo kamgusa katika upinde, lakini neno tumika si upinde. Hiyo ni lugha ya majazi, si upinde. Kasema anasema tunajua upinde unakuwa wapi. Kisha akasema kwa namna hiyo nguvu zilimtoka, nguvu hapa akajichanganya, nguvu zilimtoka, nguvu hazikumwishia. Sasa akajichanganya, lakini nukta yake ilikuwa hivi: Yesu alitokwa na shahawa. Yesu yule mwanamke alipomgusa, maana akasema mwenyewe katokwa na shahawa ya nguvu za kiume. Sasa huyo ndiye mwalimu ambaye msomi, anajua Kiarabu, anajua Kiswahili, anasoma Luka, anasoma nini. Yaani Yesu yule mwanamke ni shahawa zilimtoka ndiye akamponya. Yaani zile shahawa, hebu kidogo sema, zile shahawa za yule za Bwana Yesu Kristo, akili zake shahawa, si nguvu za kuponya, ndo zilizomtoka. Kisa hizo shahawa zikaingia katika tupu ya mwanamke zikamponya yule mwanamke. Sasa wewe Mkristo unafikiri wewe nani? Mtu kama huyu kama yuko tayari kuboronga Biblia hadharani mnayoijua na kuisoma, haya vya kwao sataficha. Yuko tayari kutoa hii tafsiri mbovu ya Biblia ambayo hakuna ulama yote anaweza akakubali naye isipokuwa ulama wa kwake. Je, ya kwake? Sasa atakuwa anasema bashiruhunna, bashiruhunna. Nimezungumza sasa, bashiruhunna imekuwa wazi na nimegusia. By the way, vipo vitu vingi sana kidogo lazima tuishughulikie. Ndo nakwambia nikimalizia, watoto wa Mungu, mtu kama huyo anasoma kitabu cha Luka, tafsiri ambayo hahitaji hata kwenda university, anaboronga. Wanataja nini? Wanataja nini? Vya kwao. Nadhani alipomalizia akamalizia na kitabu cha Methali. Jamani, Mbogo, subiri. Huko kote ulikokwenda kuna hedhi. Huko kote ulikokwenda Methali ameitoa eti kwa sababu zile hadithi nasema Muhammad anawaambia Waislamu kwamba mungejua yanayojua hamungekuwa na hamu ya kustarehe na wake zenu. Si Muhammad ndo kasema? Anawaambia Waislamu wangejua na kufahamu yale wanayofahamu hawangekuwa na starehe na wake zake na wake zao, wangemwabudu huko wapi huko kwenda huko wamwabudu Mungu huko. Sasa akatoa methali kuijibu ile hadithi, lakini kuna hadithi moja hakuigusia vizuri na isubiri.
Muhammad alikuwa anaingilia wakeze 11 ama 9 kwa sali moja. Muhammad alikuwa anawaingilia wakeze, Muhammad wakeze kwa sali moja, wake 9. Ndio nikauliza, je, Muhammad alikuwa anapenda ngono? Hilo ndio lilikuwa swali langu. Sasa tumalizie na kitabu cha Methali ambaye anasema alijibu ile hadithi. Twende hapo tuone, nimalizie katika jina safi kabisa la Yesu Kristo aliye hai. Anasema Methali uko wapi nikusome? Kitabu cha Methali sura ya 7 aya yake ya 16. Methali 7 aya yake ya 16. Anasema, nimetandika kitanda changu magodoro mazuri kwa matandiko ya Kimisri yenye mistari. Nimetia kitanda changu manukato, manemane na udi na mdalasini. Haya, na tushibe upendo hata asubuhi, tujifurahishe nafsi zetu kwa mahaba. Maana mume wangu hayumo nyumbani, amekwenda safari ya mbali. Jamani, huyo ndo mwalimu Mbogo huyo. Haya, Methali na ile fundisho la hadithi inaingilia wapi? Eti akasema mimi si kwanza, kwani sikutaka kumjibu kwa sababu jina si langu. Wajua hapa ndo kunataka mwelewa Waislamu wanavyobidi. Mimi naitwa Ismaili Saidi. Wewe jiuze, mbona wanataka hili jina lisisikike? Pia unataka mjijue. Jina langu ni Ismaili Saidi. Passport kila cha kwangu. Sasa mbona hili wanalizuia kwa sababu lina sound kidogo linaumiza vichwa nini? Sasa anasema kwa hii methali, basi mimi nitakaposafiri, Biblia inafundisha mke wangu kwa hii methali hii ameitoa. Eti Biblia inafundisha mke wangu nitakaposafiri, basi na nukuu vile amesema alete mwanaume alale naye, huyo ndio mwalimu. Kisha mimi nauliza, kila akizungumza kafiri mkubwa, kafiri mkubwa, hizo ndio hoja, kafiri mkubwa, kafiri mkubwa, kafiri mkubwa, koma koma. Narudia, usiniambie mambo kama ya kitoto. Akome nani? Kutangaza injili nikome mimi? Si wenzako wamesema wananitafuta kwa gharama, subiri wanikate kichwa ndio nikome. Niko hai napumua? Never. Sasa hiyo methali uliyotoa kukuonyesha kwamba elimu yako ni nzuri, ni nzuri. Ni nzuri. Haya, sikia methali hiyo uliyotoa. Inasemaje? Tuanzie hapo kidogo juu. Tuanzie aya 7 ama aya 6. Maana katika dirisha la nyumba, aya 7 yangu nalichungulia katika shubaka yake, nikaona katikati ya wajinga, nikamtambua miongoni mwa vijana kijana moja asiyekuwa na akili, akipita njia karibu na pembe yake, akishika njia endayo nyumbani kwake, wakati wa magharibi, wakati wa jioni, usiku wa manane. Ama nimeanzia pabaya? Ndio hapo, acha niende hapo. 8. Wakati wa magharibi, wakati wa jioni, usiku wa manane, gezani. Natazama mwanamke akamkuta ana mavazi ya kihaba, ya kikahaba, mwerevu wa moyo. Mimi hata siwezi kuzungumzia mambo ya methali kwa sababu msomi atoe hizi. Nani anaitwa nani? Mbogo. Mbogo, msomi hatoe hizo unazotoa. Msomi anatoa hoja. Haya, hiyo methali imeingia na huyo mwanamke amemsoma hapo. Hicho kisa kizima. Kisha wewe kama ni msomi, ndio nimesema, nimesikia sikio ukitamka tamka English vile ukasema sijui pass away, pass away. Umezungumza pass away, pass away. Umetafuta sana kulitamka inavyostahili lakini vitu vimekutatiza. Sasa okay, sawa unajua Kiingereza. Subiri kidogo. Wewe ukasema vile viungo vilivyotaja na yule mwanamke kahaba ambaye kavitumia, asema sijui kitanda kinatiwa, sijui ni pilao nini, kitanda kina pilau. Hivi katika usomi wako wewe, hata huyo rafiki yake ambaye ana PhD hawezi akakwambia kwamba hivyo viungo tunavyotumia katika pilao havitumika kwa pilao tu. Hawezi akakwambia kwamba hivyo viungo ambavyo vinatumika kwa pilao kazi yake si pilao tu. Asante sana kwa mtazamaji katika jina safi la Yesu Kristo ali hai. Nimeona tu nijibu tu hizi hoja ambazo, lakini si kawaida yangu. Na by the way, usitarajie kwamba wakijibu wakitoa toa mama ya matusi nitajibu. Lakini kwa hili nimeona kwamba hata kuna watu wengi wameniambia hapana, hili kidogo liweke wazi. Maana mpaka hata kuna Wakristo niona message zao wanasema sasa kuna Muhammad alikuwa anapenda ngono.
Kwani kuna ubaya gani? Mimi nisema kuna ubaya, lakini kwa kitendo hiki cha mpaka mwanaume Muhammad na wake wengi wanaingia katika siku za mwezi mpaka wajifunike, awezi kujizuia, hapo ndo tunauliza. Mimi sina shida na ngono yake. Kisha swali, mwanamume moja wanawake 9 ama 10 ama 9 ama 11 anawaingilia kwa sali moja, sijui kisayansi limekaa kaa vipi? Hayo ndio masala. Ni mtume, kiumbe bora. Hatuwezi kufuata tu mtume ambaye anapambwa tuwe mambumbumbu. Lazima tuvihoji vitabu, ndio lengo. Wala lengo langu halikuwa la kumdhalilisha, kumfedhesha. Kama mimi nilimdhalilisha Muhammad kwa kunukuu hadithi na aya, hadithi zilizomo katika Sahih Muslim, basi Sunni wote wanamdhalilisha mtume kila asubuhi na jioni. Namalizia nikisema, ikiwa mimi nilimdhalilisha mtume kwa kuzinukuu hadithi chafu zilizomo katika Bukhari na ni sahihi kabisa kwa imani ya Sunni, Sunni wao wanamdhalilisha mtume kila kukicha. Kwa namna hiyo, vile mmesikia nkidodoa dodoa vile alivyojibu, hawana hoja ila ni vitisho, takuua, gharama nini. Haya, ndio hiyo umesema, ndio hiyo. Mkishaniua naingia kaburini, kwa jina la Yesu Kristo nitasubiri ufufuo. Naomba nitende mema, nife ndani ya Yesu, nifufuke ndani ya Yesu. Mbarikiwe sana watoto wa Mungu, msikose kusimama na kazi ya Mungu aliye hai. Tafadhali, tafadhali tusimame pamoja, tuhubiri Wakristo. Nataka niwaambie, nimesema point hii, tunadharauliwa kwa sababu ya kuogopa vitisho. Tunamalizwa kwa sababu ya kuogopa vitisho. Tusiogope vitisho, tusonge mbele na injili ya Yesu Kristo aliye hai. Baba, katika jina la Yesu Kristo nasema ni asante, jina lako litukuzwe. Asante kwa kunipa pumzi, asante kwa rehema zako, jina lako lipewe sifa, na kuomba nipe amani, utulivu, nikisome kilichoandikwa. Naomba nipe hekima siku zote, nipe unyenyekevu. Watazamaji wote wabariki, maana unaweza, una nguvu. Asante kwa kusikia, asante kwa kujibu. Ni katika Yesu aliye hai nimeomba na kuamini, amen. Na la mwisho, kumbe mbona nimesahau lakini kidogo. La mwisho kabisa baada ya maombi, Mbogo kilichomuuma sana sana ni kusikia naitisha vyombo kutoka kwa ndugu zangu wapendwa Tanzania. Hilo limemuuma sana kuanzia mwanzo na mpaka mwisho, limemuuma katika mkanda wake. Mungu awabariki sote, atubariki sote katika jina la Yesu Kristo aliye hai.